Habari za jioni mtazamaji wa TV3, na ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa na unaendelea vizuri katika majukumu yako ya kila siku ya kuweza kupata kile kipato chetu cha kila siku ili watoto waweze kutimiza mahitaji yao ya kila siku. Karibu katika kipindi chako pendwa kabisa ukipendacho cha Benchi la Ufundi, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 12 mpaka saa 12:30 za jioni hapa hapa TV3 Tanzania. Kumbuka TV3 Tanzania inapatikana kwenye kisimbuzi cha Star Times, na kama kisimbuzi chako cha Star Times wewe ni cha Dish, basi ukiangalia channel namba 197 utaipata vizuri kabisa TV3 Tanzania. Na kama kisimbuzi chako cha Star Times ni cha Antena, ukiangalia channel namba 131 utaweza kuipata vizuri kabisa TV3 Tanzania. Na TV3 Tanzania inapatikana katika mitandao ya kijamii. Instagram ukiandika TV3TZ utakuwa umefanya vizuri sana, wakati Facebook, Twitter pamoja na TikTok ukiandika TV3 Tanzania utaweza kutupata vizuri sana. Lakini usiache kutembelea YouTube channel ya TV3 Tanzania ambapo matukio yote ya kimichezo ya siku nzima yanaweza kuwekwa kule. Lakini kama ukupata wasaa kuweza kutizama vile vipindi vyako pendwa katika ule muda husika ambapo vipindi hivyo huwa vinarushwa, basi utaweza kupata wasaa wa kuviangalia vipindi hivyo kupitia kwenye YouTube channel ya TV3. Karibu, usiende popote. Naam, ninayekuendeshea kipindi hiki cha Benchi la Ufundi mimi naitwa Ayubu Mgando. Napatikana katika mitandao yangu ya kijamii. Instagram ukiandika Mgando_JR utanipata vizuri sana. Kunako Facebook pamoja na Twitter ukiandika Ayubu Mgando utanipata vizuri sana. Na leo katika Benchi la Ufundi nimekuandalia kuhusiana na financial fair play. Nini maana financial fair play ama matumizi ya fedha kiungwana? Kwa Kiswahili tunaweza tukasema namna hiyo. Na tutaangalia vizuri sana kiufundi kwa nini shirikisho la mpira barani Ulaya UEFA waliamua kuja na hii financial fair play, lakini kwa nini mashirikisho ya soka barani Ulaya katika nchi mbalimbali ambazo ni wanachama wa shirikisho la soka barani Ulaya UEFA, na wao wameamua kuanzisha financial fair play za kwao ndani ya nchi husika. Unahisi kwa sababu gani ambazo zimeweza kupelekea hayo mashirikisho na wao kuweza kutengeneza hizo financial fair play? Basi baki hapa TV3 Tanzania mpaka mwisho wa kipindi cha Benchi la Ufundi, kiundani kabisa utaweza kufahamu nini maana financial fair play. Tuanze kwa kuangalia nini maana financial fair play. Maana ya financial fair play ni matumizi ya fedha kiungwana. Yaani klabu inalazimika kutumia kulingana na kile kiasi cha pesa ambacho klabu inakuwa inakiingiza kwa mwaka. Mfano, klabu inaingiza milioni 100 kwa mwaka, basi matumizi yake kwa mwaka inatakiwa yasizidi ile milioni 100 ambayo klabu imekuwa imeingiza kwa mwaka. Hapo ndani tunahusishanisha usajili, tunahusishanisha kulipa mishahara na matumizi mengine ya klabu yasiweze kupita ama kupitiliza kile kiasi ambacho klabu inaweza kutengeneza kwa mwaka mzima. Na kwa nini financial fair play iliweza kuja? Financial fair play iliweza kutambulishwa na shirikisho la mpira barani Ulaya UEFA ili kuweza kuhakikisha zile timu zinazoshiriki mashindano ya UEFA Champions League ama klabu bingwa barani Ulaya ziweze kushindana kwa haki kabisa. Si kuwe na timu moja ambayo ina uwezo wa kuweza kununua ubingwa. Kwa sababu unapozungumzia kununua ubingwa ni timu moja kuwa na uwezo wa kusajili wachezaji wakubwa mastaa ambao wanaweza kuiwezesha hiyo timu kuweza kushinda ubingwa wowote bila shida yoyote. Kwa hiyo wameona kuna haja ya kuweza kutengeneza mlingano sahihi kwa timu ambazo zinashiriki kwenye yale mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya ama mashindano yoyote ambayo yanahusisha vilabu barani Ulaya. Lakini hii si sababu pekee ambayo imefanya shirikisho la mpira barani Ulaya UEFA kuja na hii sheria ya financial fair play ama sheria ya matumizi ya fedha kiungwana. Na tunakumbuka tukirejea miaka ya 2000, timu ya Valencia ilikuwa ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri sana pale Hispania, na miaka hiyo ya 2000 ndipo ambapo Valencia waliweza kuingilia, ambalo liliweza kuisababishia hiyo timu ya Valencia kujikuta wapo kwenye matatizo ya kiuchumi na hivyo kupelekea Valencia bado nusura waweze kutetereka kiuchumi mpaka kufilisika. Kwa shirikisho la soka barani Ulaya wakajifunza kupitia na matatizo ambayo vilabu vingi wamekuwa wakikutana nayo, jinsi gani ya kuweza kuendesha hivyo vilabu na kupelekea vilabu hivyo kujikuta vipo kwenye hali mbaya ya kiuchumi mpaka kupelekea kuweza kufilisika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ili kuweza kuvizuia hivi vilabu Kutokuweza kufanya matumizi ambayo yangeweza kupelekea vilabu hivyo kufilisika, UEFA kaona kuna namna ambayo wanatakiwa wafanye ili kuweza kudhibiti vilabu kuweza kutumia zaidi, na klabu inapaswa kutumia kile ambacho klabu inakuwa inaingiza. Borussia Dortmund nao ni miaka 2000 pia Bayern Munich ili kuweza kuisaidia timu hiyo kuweza kukaa sawa kiuchumi, na hatimaye Borussia Dortmund ikaweza kukaa sawa kiuchumi. Na vitu vikubwa ambavyo vilifanya UEFA kuja na sheria ya matumizi ya fedha kiungwana ni kuweza kuvisaidia vilabu kujiendesha vyenyewe bila hasara, ili kuweza kuvizuia vilabu hivyo kujikuta wapo kwenye matatizo ya kiuchumi ambayo angeweza kupelekea timu kuweza kufilisika. Hizo ndo sababu kubwa ambazo zimepelekea UEFA kuweza, shirikisho la soka barani Ulaya UEFA, kuja na sheria ya financial fair play ama matumizi ya fedha kiungwana. Kwa nini financial fair play? Kwa nini matumizi ya fedha kiungwana? Hapa karibuni tunaona kuna wimbi la matajiri kutoka kule Uarabuni ambao wameingia kwenye soka barani Ulaya na wanatumia fedha nyingi sana kuweza kusajili wachezaji wakubwa ambao wanaweza kubadili kabisa ule mtazamo pamoja na taswira ya timu husika. Mfano mzuri Manchester City ya pale nchini Uingereza. Ni timu ambayo miaka 15 iliyopita ilikuwa ni timu ya kawaida kabisa, lakini mara baada ya Sheikh Mansour kutoka kule bara la Asia Uarabuni kuweza kuinunua klabu ya Manchester City, waliweza kufanya usajili wa wachezaji wakubwa ambao waliweza kwenda kuibadili Manchester City kutoka timu ya kawaida mpaka sasa imekuwa ni moja kati ya timu kubwa kabisa barani Ulaya na timu tishio kwenye yale mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya pamoja na ligi kuu pale nchini Uingereza. Nazungumza hivyo katika hii miaka 6 hivi karibuni, Manchester City wameweza tawala ule ubingwa wa ligi kuu pale nchini Uingereza maarufu kama EPL. Wametoa ubingwa huo mara 4 katika hii miaka karibuni. Ni timu moja tu ambayo imeingia kati kuchukua ubingwa mbele ya Manchester City ambao ni Liverpool katika hii miaka karibuni. Lakini tukirejea nyuma kidogo, Chelsea nao waliweza kufanya hivyo, lakini baada ya hapo imekuwa ni Manchester City, Manchester City, Liverpool, Manchester City, Manchester City, kutokana na uwezo wa kifedha ambao timu hiyo ya Manchester City wamekuwa nayo. Na kumekuwa na kelele nyingi zikipigwa na baadhi ya magazeti makubwa barani Ulaya wakielezea kutokuridhishwa na jinsi gani financial fair play inavyoweza kufanya kazi kule nchini katika bara la Ulaya, kwa sababu wanaona kuna vilabu ambavyo vinavunja ile sheria ya matumizi ya fedha kiungwana, lakini haviwajibishi. Mojawapo vilabu hivyo ni Manchester City pamoja na Paris Saint-Germain. Kwa hiyo wanaona kama sababu kubwa ya kuweza kuanzishwa kwa matumizi hii sheria ya matumizi ya fedha kiungwana ilikuwa ni kuhakikisha vilabu haviwezi kutumia fedha zaidi kuliko klabu inavyoweza kuingiza, ama hakuna klabu moja ambayo inakuwa ina uwezo wa kununua ubingwa kuliko vilabu vingine. Sasa kwa nini hivi vilabu bado vinaendelea kuachwa vinafanya matumizi nje ya kile kitu ambacho klabu inaingiza kwa mwaka mzima? Sasa hapa nitajaribu kufungua zaidi ama kuelezea kiundani zaidi ili uweze kuona jinsi gani sheria ya financial fair play inaweza kufanya kazi, ama hii sheria ya matumizi ya fedha kiungwana inavyoweza kufanya kazi. Hii sheria ya matumizi ya fedha kiungwana huwa inavitaka vilabu kuweza kuandaa mahesabu yao ya mwaka mzima ambayo yamefanyiwa auditing, yani yamefanyiwa ukaguzi na mtaalamu wa ukaguzi wa masuala ya fedha. Na baada ya kuweza kufanya ukaguzi wake, pale klabu itaweza kuainisha kilichoingia kwa mwaka na matumizi yake kwa mwaka, alafu ile ripoti ambayo itakuwa imeandaliwa na klabu husika kutokana na ile kampuni ambayo imeweza kufanya auditing ama ukaguzi katika klabu husika, ile ripoti inapelekwa kwenye shirikisho la soka barani Ulaya, yani nazungumzia UEFA. Na ile ripoti UEFA wakiipata, wanaanza kuangalia taratibu zote ambazo zimefanywa na club, matumizi ya club kulingana na kile kiasi ambacho cha club, kiasi cha fedha ambazo club kimeweza kuingiza kwa mwaka mzima. Kama club itajikuta imetumia zaidi ya kile ambacho kimeingizwa, ina maana klabu itakuwa imejiendesha kihasara. Hapo ndipo ambapo shirikisho la soka barani Ulaya sasa UEFA wanaweza kuchukua hatua, aidha kwa kuweza kuipiga fine hiyo klabu iliyoweza kufanya iko kitu ama iliyoweza kutumia zaidi kuliko kile ambacho klabu imeingiza, ama kuweza kufungiwa kusajili dirisha moja ama dirisha mawili ama madirisha matatu kulingana na ukubwa wa tatizo lenyewe, Ama klabu inaweza kujikuta na adhabu zote mbili kwa wakati mmoja, ikapigwa fine pamoja na kufungiwa kusajili, kwa sababu miaka hivi karibuni moja kati ya klabu ambayo imekutana na adhabu hiyo ni AC Milan ambayo iliweza kuvunja ile sheria ya matumizi ya fedha kiungwana na wakajikuta kwenye matatizo makubwa. Walifungiwa kusajili, lakini walifungiwa kutokushiriki mashindano ambayo yapo chini ya shirikisho la soka barani Ulaya, nazungumzia UEFA. Umeona namna gani ambavyo UEFA wanaweza kung'amua matumizi ya club pamoja na kuangalia kama hii klabu imeweza kujiendesha kwa hasara ama imejiendesha kwa faida. Kama klabu imejiendesha kwa faida, wao UEFA hawana matatizo yoyote, lakini klabu kama ikijiendesha kwa hasara, hapo ndipo UEFA wanaweza kuchukua hatua kwa kuweza kuziadhibisha ama kutoa adhabu kwa vile vilabu ambavyo vitakuwa vimevunja ile sheria ya matumizi ya fedha kiungwana ama matumizi ya fedha kistaarabu kama shirikisho la soka barani Ulaya UEFA wanavyotaka. Na kumekuwa na hii sheria ya matumizi ya fedha kiungwana inaonekana kama ipo kwa ajili ya vilabu vikubwa kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu klabu kama Paris Saint-Germain imejikuta ikivunja hii sheria ya matumizi ya fedha kiungwana mara kadhaa, lakini hawajibishwi sehemu yoyote ile. Ukiangalia Manchester City pia msimu ule 2016-17 waliweza kuvunja sheria hii ya financial fair play, lakini hawakuwajibishwa sehemu yoyote ile. 2015-16 pia Manchester City waliweza kuvunja hii sheria ya financial fair play, lakini hawakuweza kuadhibiwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya magazeti makubwa ambayo yanaripoti kuhusiana na masuala haya ya kifedha ama masuala ya kimichezo, masuala ya fedha kwenye michezo, wao wamezungumzia kwamba Manchester City pamoja na Paris Saint-Germain ni vilabu ambavyo vinanufaika na upungufu uliopo kwenye hii sheria ya financial fair play, na wao wanatafuta namna ya kuweza kuizunguka ile sheria ya financial fair play na kuweza kufanya matanuzi kwenye soka barani Ulaya bila kuweza kuwajibishwa ama kukutana na adhabu yoyote kutoka kwenye shirikisho la soka barani Ulaya. Kuna namna hii sheria ya financial fair play ipo, lakini bado ina mapungufu ambayo hivi vilabu vikubwa kutokana kuweza kuwa na uwezo wa kuweza kuwa na wanasheria wabobezi barani Ulaya wanatafuta namna ya kuweza kuangalia mapungufu ya financial fair play ama hii sheria ya matumizi ya fedha kiungwana barani Ulaya, na hatimaye kuweza kuizunguka sheria hiyo na kuendelea kufanya matumizi makubwa bila kuweza kuadhibiwa na shirikisho la soka barani Ulaya. Umeona jinsi gani ambavyo hii sheria ya matumizi ya fedha kiungwana inatakiwa ifanye kazi, na umeona pia baadhi ya vilabu ambavyo vimeweza kukutana na adhabu kutoka kwenye shirikisho la soka barani Ulaya UEFA kulingana na kuvunja ile sheria ya matumizi ya fedha kiungwana. Yani wenyewe wanasema matumizi ya klabu haikucomply ile sheria ya financial fair play, yani haikuendana na financial fair play ama ile sheria ya financial fair play kulingana na matumizi yawe directly proportion to what clubs earns per year. Yani matumizi ya club lazima yaendane na kiasi cha fedha ambacho club wanakiingiza kwa mwaka. Kwa hiyo kama club itaweza kuingiza faida, wao hawana tatizo lolote na hiyo club. Kama club itaweza kujiendesha kwa hasara, hapo ndipo UEFA Financial Fair Play inapoweza kuingia na shirikisho la soka barani Ulaya kuweza kuwajibisha vile vilabu vyote ambavyo vinaonekana vinavunja hii sheria ya Financial Fair Play ama sheria ya matumizi ya fedha kiungwana kule barani Ulaya. Tunaenda kupata mapumziko mafupi. Nikirejea hapa nitaenda kuangalia kiundani pia kwa nini baadhi ya mashirikisho ya soka katika nchi mbalimbali barani Ulaya ambao ni wanachama wa shirikisho la soka barani Ulaya UEFA, na wao wameamua kuwa na sheria zao za matumizi ya fedha kiungwana. Tutaangalia kiundani nchi hizo na tuangalie kwa nini wameamua kuja na hizo sheria ambazo zinaziweza kuzizuia timu kuweza kufanya usajili mkubwa kwa matumizi makubwa ya fedha sokoni, hasa pale katika madirisha ya usajili yanapofunguliwa. Baki nasi hapa hapa TV3 Tanzania.